Na vina yani mauzo yako yakoje?
Shika mic.
Wateja wanavyonunua.
Okay.
Kwa mwezi.
Okay. Na kizimba umepewa kwa kiasi gani?
Kizimba mara ya kwanza tulilipa 500,000.
500,000.
500,000, 250,000.
Aha.
Alafu baadaye walipokuja kutengeneza tena, yani kutupangia hizi stecha, tukalipa tena 250,000.
Okay. Sawa, asante. Haya.
Kuhusu jambo lingine ambacho kwangu mimi nakiona kigumu ni kwamba
Mm.
hapa sokoni mizigo haingii.
Mhm.
Mara nyingi tunachukua mizigo masoko mengine.
Mm.
Sasa utakuta tunapotoa soko lingine kuleta hapa, kwanza tunalipiwa ushuru wa ule mzigo ambao tumechukua, ikiwa ni kilo 20, ikiwa 30.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo natukuta gharama zinazidi kubwa, kwa sababu unapotoka nayo kule unampa mwenye buta, na inabidi abebe mpaka hapa.
Mm. Mhm. Mhm.
Akitoka hapo unampa wakazi abebe mpaka hapa.
Mhm. Mhm.
Na soko linataka ushuru wa kuingiza mzigo, wanataka ushuru shilingi 1700 kwa siku.
Mhm. Mhm.
Kwa kweli inakuwa vigumu. Kwa mfano unachukua maharage kilo 20, maanake mimi biashara yangu ni maharage na nitengeneza kuchukua maharage kilo 20 kule nimpe wakazi.
Mhm. Mm. Mm.
Nikifika hapa nitoe ushuru wa soko, ushuru wa kuingiza mzigo. Kwa hiyo mama, kwa jinsi hiyo naomba utusaidie, gharama zingine tuweze kupunguziwa.
Mhm. Haya, asante.
Sogea, sogea, wewe umeganda. Wewe umeganda hapo.
Mama, ushuru mkubwa.
Hapa.
Sio hiyo hiyo. Sasa turudi nyuma, turudi nyuma. Njoni nyuma, napanda juu.
Anataka kuwasalimia wananchi wake.
Mike. Mike, Mike ya hii, Mike.
Asante. Haya. Haya, halo, halo, halo. Tusikilizane. Habari ya asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru. Ndugu zangu, nimeona nije nione pahali ambapo Watanzania wengi wanafanya biashara. Nimesikia baadhi ya malalamiko, kwa hiyo nikaona nije nione mlipo na nione mnavyofanya biashara zenu. Nimefanya mahojiano na wachache ndani kati yenu, lakini yamenipa sura ya soko linavyoendeshwa. Na sijui kama viongozi wa soko wako hapa. Haya. Tanzania we! Kutokana na ziara yangu nimeona kwanza serikali tusaidie kusimamia Kufanya tathmini ya uendeshaji wa soko lote, kwa sababu hali niliyoiona ndani lakini hata nje kwenye vibanda hairidhishi kidogo. Lakini pia serikali yetu hii kuanzia wakati mpendwa wetu marehemu Magufuli yupo hadi leo, lengo letu, nia yetu ni kusaidia wafanya biashara wadogo wadogo. Sasa tuliyoyaona ndani, nimeongea na wanawake wawili watatu na mwingine mwanamme, naona kama usaidizi wa wafanya biashara mdogo mdogo haupo, ila kuna kutengeneza faida sijui kwa uongozi wa soko au nini au kwa shirika labda. Lakini hata mipango ya uingizaji bidhaa nayo hayampi nafuu mfanyakazi mdogo. Kwa maana hiyo, maamuzi yangu ni kwamba tutafanya tena tathmini ya uendeshaji wa soko na tuone kama hili soko lisimamiwe na uongozi uliopo au jiji lichukue hili soko. Lakini jengine ni kwamba nimeangalia bidhaa zilizomo ndani ni vurugu mechi. Huoni bidhaa gani iko wapi. Unamkuta mwenye cherehani anayeuza vyarahani yupo katikati ya muuza madawa ya kilimo, lakini na dawa za panya na mambo mengine. So ukiangalia soko haliko vizuri. Niwaahidi tu kwamba kama serikali tunakwenda kukaa kufanya tathmini ya soko, lakini wakati tunafanya tathmini ya soko nimwagize, na naambiwa waziri wa TAMISEMI alitoa hayo maagizo kumsimamisha au kusimamisha kidogo. Tutaangalia mpaka ngazi gani uongozi uliopo, na tuwatake vyombo vya serikali vifanye uchunguzi kwanza, alafu tutakuja kutoa maamuzi. Lakini kwa ujumla ni kwamba hali iliyoko hapa haikuniridhisha na tunakwenda kuchukua hatua zinazofaa. Lakini kwa wakati huu naomba muendelee na biashara zenu kwa salama bila vurugu. Serikali iko pamoja nanyi. Lakini na nyinyi ndugu zangu, wakati serikali inawabeba, wanasema bebwe ufanyaje? Ujikaza. Wakati serikali inawabeba nanyi jitahidini kufuata sheria zinazowekwa, taratibu na kanuni zinazowekwa katika maeneo mlipo, kwa sababu nimeona njia zote zimezingiwa, vibanda kila pahali. Kwa nitakana uongozi wa jiji tuone njia nzuri ya kuwapanga na njia nzuri ya kugawa maeneo ya kufanyia kazi. Sawa ndugu zangu, nawashukuru sana na wasalimu tena kwa jina letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Asante sana.
Samia Komando amepokea kijiti, shaka hatuna, Tanzania mpya yaja, amenia kutusha, tufike kule tunapopata Samia. Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania. Awamu ya sita hatulali hatupoi.